Mambo vipi Tanzania? Karibu kwenye Storm. Na utashangaa kuniona leo kwenye Storm nimetokea mwenyewe, lakini si mbaya wala hakitaharibika kitu kwa sababu leo Miss Storm ambaye mmezoea kumuona kwenye kipindi cha Storm ana udhuru kidogo, anaumwa kidogo na sauti yake haiko sawa sawa. Lakini wiki ijayo inshallah tutakuwa naye. Karibu sana tukae wote moja kwa moja. Mimi naitwa Ayub Mrema. Wiki hii ya siku ya Eid tulishiriki kikamilifu na watoto wa Fadhila Orphanage Centre waliokuwepo katika kituo cha watoto yatima kule wilaya ya Kibaha mkoa wa Pwani, na tulishiriki nao kikamilifu katika kusherehekea sikukuu ya Eid el-Fitri, na tulipata mambo mbalimbali ya kujifunza sisi kama wazazi, walezi na watu mbalimbali ikiwemo wadau mbalimbali ambao tulishiriki nao na kwenda nao katika kituo kile cha Fadhila Orphanage Centre. Lakini mimi kama Ayubu Mrema ambaye nilienda kushiriki kule pamoja na timu nzima ya Storm ikiongozwa na Liliane Masuka pamoja na watu wengine ambao tulikuwa tumeenda nao, natoa shukrani za dhati kwa watu wote ambao walikuwa wamekuja kujitolea kwa hali na mali kwa kuacha kazi zao zote na kuja kwenye shughuli maalum ambayo tulikuwa tumeenda kuifanya kwa ajili ya watoto wale ambao tunawaita ni malaika wa Mungu. Kurudisha fadhila ni kitu cha muhimu sana ambacho kwa tumekirudisha. Katika safari hii tuliweza kufanya mambo mbalimbali ambayo tulishiriki michezo na watoto wa Fadhila Orphanage Centre, lakini tulishiriki pamoja na watoto wa watu maarufu na watoto wengine ambao sio watu maarufu lakini waliomba kujumuika na sisi moja kwa moja katika kituo kile cha Fadhila Orphanage Centre. Tulikuwepo na mtoto wa Shilole, tulikuwepo na mtoto wa Snura, tulikuwepo na mtoto wa Hyperman HK, pia tulikuwepo na mtoto wa Mabeste na watoto wengine ambao walikuja kutuunga mkono. Na ilikuwa ni furaha sana kwa watoto wale kuwaona watoto wengine wakiingia katika uso zenye bashasha na kuonekana kwamba wanahitaji mapendo ya dhati kutoka kwa watu tofauti tofauti ambao wanatoka sehemu za tofauti. Haijalishi mtoto wa aina gani. Lakini kubwa zaidi ilinifurahisha wale watoto ambao walikuja kuwaona wenzao kutoka Dar es Salaam na kuja kuwaona wenzao kwenye kituo, kuanzia watoto wa mastaa na watoto wengine wa kawaida. Lakini tuanze kwa hawa watoto ambao tuliwakuta kwenye kile kituo cha Fadhila Orphanage Centre, ambapo wenyewe walituambia shauku zao na furaha yao nzima ya kuweza kutuonyesha sisi na kutuambia mambo mbalimbali ambao walikuwa wanahisi sisi tunavutiwa nayo na kutuombea Mungu pia vile vile kwa kuwa tumefika katika kituo kile.
Assalamu alaikum, Idi Mubarak. Jina naitwa Muhammad Abubakar Sultan. Nashukuruni sana Tom kutusaidia. Tunaomba tena msaada wenu katika watu wanatuona. Naomba mtuongezee juhudi zenu. Tunataka fensi ya ukuta, magodoro, mashuka, neti na vitanda. Tunashukuruni sana.
Haya bwana, nafikiri umejionea vitu vilivyokuwa vimetokea kule. Sasa hawa watoto ni wa Fadhila Orphanage Centre, lakini tuliongozana na watoto wa mastaa ambao wewe mnatamani sana kuwaona watoto hawa wa mastaa, na tuliongozana na mtoto wa Shilole. Pia vile vile tuliongezana na mtoto wa Snura anaitwa Talha. Talha alinifanya mpaka machozi yakanitoka kwa sababu ya speech yake aliyokuwa ameitoa. Lakini pia vile vile tuliongozana na mtoto wa Hyperman HK, watoto wake, pia vile vile na mtoto wa Mabeste. Kwa sababu watoto wengine walikuwa ni wadogo sana hawakuweza kuongea kwenye TV, lakini Talha mtoto wa Snura pamoja na mtoto wa Shilole, hawa watoto walituonyesha vile ambavyo wanaweza kuongea. Mtoto wa Shilole ana uwezo wa kuimba na kuonyesha watoto wenzao kwamba anawapa majukumu mazito ya kuweza kuchukua hatua mojawapo ya kimaisha, kwamba kutokuwa na wazazi sio mwisho wa maisha, badala yake ni kufanya jambo liweze kwenda vizuri.
Ningependa kuambia kwamba tulikuja leo na sisi pia ni watoto wenzenu, tulikuja kujumuika na nyie, tufurahi na nyie, tule na nyie, kwa sababu tunajua wote tuna haki sawa na wote tunatakiwa tupendane. Upendo huo hautakiwi kukata, ambapo hata kama mwenzako akihitaji chochote wala akiwa na shida. Na tungependa kusema asante kwa wanaotulea ili tuweze kupata maisha mazuri, tusiweze kuwadharau kwa sababu Hawa ndio wanaotusaidia. Kwa hiyo tulikuja wote kujumuika. Ningependa kuambia mfanye kitu ambacho kiko sahihi, hata kama ni unakiona ni sahihi na ungependa kiweze kutimiza ndoto yako, usikate tamaa. Hata kama iweje, endelea tu kufanya hivyo hivyo, inshallah utafanikiwa.
Haya, kama ulivyojionea, shughuli hii nzima ilikuwa imejawa na furaha, pia vile vile watoto walikuwa wanashangilia, michezo mbalimbali ilichezwa. Lakini pia vile vile walezi wa kituo kile walitupa shukrani nzito sana sisi kama Storm katika kutimiza mwaka wetu mmoja, kushiriki katika kuwapa furaha watoto wale au kurudisha fadhila kikamilifu kabisa kwa watoto wale kwa namna ya kipekee yake. Surea ni mmoja kati ya walezi na pia aliongea na kutushukuru sana sisi kama Storm kutoka Clouds TV na kusema kwamba tumefanya kitu kikubwa sana ambacho mtu mwingine asingeweza kufanya kwa namna ya kipekee kama tulivyofanya.
Naitwa Surea Mohamed, ni kituo changu ni Fadhila Orphanage, kiko Kibaha Misugusugu. Nimefurahi kipindi cha Storm cha Clouds kimekuja kutembelea pamoja na kushiriki na sisi kula chakula pamoja na watoto. Nimefurahi sana na waombea sana Mungu awabariki na kipindi kiendelee zaidi na zaidi. Na naomba kwa wanaonisikia, wananiona waweze kutusaidia. Changamoto ziko nyingi, tuna changamoto ya ukuta, tuna changamoto ya chakula, kuna changamoto ya magodoro, mashuka. Kwa hiyo tunaomba watakaotusikia na kutuona watusaidie. Na pia tunaomba Storm asiache na kipindi chake wasiache kutusaidia, isiwe ni hapa, yani waendelee, kwa sababu hawatusaidii sisi watu wazima, wanawasaidia watoto ambao hawana wazazi.
Rudisha fadhila.
Kwa hiyo tulikuja wote kujumuika. Ningependa kuambia mfanye kitu ambacho kiko sahihi, hata kama ni unakiona ni sahihi na ungependa kiweze kutimiza ndoto yako, usikate tamaa. Hata kama iweje, endelea tu kufanya hivyo hivyo, inshallah utafanikiwa.
Mimi naitwa Talha, mtoto wa Snura. Napenda sana wenzangu watoto yatima. Nasikia huruma kuwaona nyinyi hamna wazazi, kwa hiyo nitawasaidia.
Shukrani.
Kama unavyoona, watu mbalimbali wanakuja katika kituo kile kwa ajili ya kutoa shukrani zao za dhati, lakini pia vile vile kuwaona watoto wale ambao ni wazuri kabisa, wako katika afya njema. Fauz ni mmoja kati ya wazazi ambao wanatoka Dar es Salaam na kuja moja kwa moja katika wilaya ya Kibaha na kuja kuwaona wilaya ya Kibaha na kuja kuwaona watoto wale ambao wako katika kituo kile na kuwapa furaha. Haijalishi anapitia machangamoto gani, lakini mara kwa mara akipata nafasi huwa anakwenda kuwaona watoto wale. Naye pia hakusita kuonesha furaha yake na kusema kuwa ametushukuru sana na tuendelee kufanya zaidi na zaidi, na Mwenyezi Mungu atubariki.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mimi sina la ziada isipokuwa na furaha tu basi. Furaha kuwa na watoto. Eneo nimefurahi sana kwa kweli. Tuko pamoja na watoto na hawa ni watoto wetu wote. Eneo sina la ziada, tunashukuru sana kwa yote hayo. Storm tunashukuru sana na tuendelee na moyo huu, sio kwa hawa tu na kwa wengine na wengine na wengine, ili wajue kwamba kuna watu ambao wanawajali watoto, na sisi wote tunawajali watoto, kwamba hawa ni watoto ambao watatusaidia sisi tukiwa wazee. Hatujui nani atakayeokota. Kwa hiyo tusikate tamaa, na sisi pia tuna watoto, na leo tupo, kesho hatupo. Kwa hiyo tuwe na upendo na tusiwatupe watoto wetu. Hawa ni taifa letu la kesho. Sina la ziada. Asanteni sana Storm, Clouds na wote kwa ujumla, na wote mlioshiriki, timu nzima, kwa kweli tunashukuru sana sana sana. Asanteni sana.
Tulishiriki kikamilifu katika shughuli hii na celebrities au watu maarufu ambao wewe unawatazama kwenye screen, lakini siku hiyo watoto wa Fadhila Orphanage Centre waliweza kuwaona live bila ya chenga. Maana ushazoea kuwaona celebrities wanakaa kwenye gari tinted kali au kwenye screen anamuona au kumsikiliza kwenye redio, lakini siku hiyo walipata kucheza live na celebrities mbalimbali na pia watoto wao ambao walishiriki pale. Tukianza na celebrities ambao tulikuwa nao, tulikuwa naye Mabeste kutoka tasnia ya Bongo Flava, lakini pia vile vile tulikuwa na Hyperman HK ambaye pia vile vile ni manager na pia vile vile ni mshereheshaji maarufu ambaye watu wengi wanamjua. Lakini pia vile vile tulikuwa na watoto wa mastaa kama mtoto wa Shilole na mtoto wa Snura. Pia vile vile na watoto wengine ambao walishiriki na sisi hata katuwasahau. Tuangalie nao pia, na walituonesha shauku yao na furaha yao.
Leo hii ni sikukuu ya Idi, nimekuja na mwanangu Kendrick na nimemleta yeye na pia tumejumuika pamoja tuje kuenjoy na watoto, aje kuenjoy na watoto wenzie ambao ni watoto ambao wanahitaji faraja kwa namna moja ama nyingine, na at the same time pia kuja kuangalia ni nini pia ambacho kinachohitajika, mapungufu yake, ili sisi tukiwa kama wazazi tuangalie jinsi gani tunavyoweza kusaidia kwa namna moja ama nyingine katika hali ya kusupport. Manake ni watoto yatima ambao wanahitaji msaada wetu sisi ambao tayari tuna nguvu na tuna uwezo wa kufanya kazi. Kwa hiyo tuangalie na jinsi gani tunavyoweza kujitoa. Hichi kituo kiko mbali, kiko Kibaha. Mimi pia nimeshangaa kwa sababu nilikuwa najua tunaenda let's say Kigamboni, the first ambayo nimeambiwa, lakini Kibaha nikashangaa kumbe kuna kituo huku. Kwa hiyo kwa watu wengine ambao wanajitoa juu ya kusaidia watoto yatima, hichi kituo kiko huku, lakini kina watoto wana mahitaji mengi sana. Wanahitaji kusoma, wanahitaji madaftari, wanahitaji pencil, wanahitaji uniform, wanahitaji viatu. Kwa hiyo tuangalie jinsi gani tunavyoweza kusaidia, kila mtu akajitoa kadri ya uwezo wake, tukaweza tuka sort out hizo situation, tukaendelea ku move on kwa sababu ni taifa la kesho. Sina zaidi ya hayo, na nawashukuru sana Storm, na tunaomba Mungu aendelee kuwapa moyo wa kujitoa zaidi ya hapa.
Mimi naitwa Hemedi Kavu au HK. Kiukweli kabisa hii kitu ya Storm kuja kuwatembelea watoto yatima huku maeneo ya Kongowe imenigusa sana. Tangia siku ya kwanza ambapo niliona post na Simple alivyonipigia simu, moja kwa moja nikaona na kila sababu ya kushiriki kwa sababu swala la watoto yatima ni swala la kila mtu. Ni swala ambalo huwezi kujua. Sisi ni wazazi, mimi na watoto wawili, msanii wangu Snura na watoto wawili, anything can happen. Chochote kinaweza kutokea katika dunia hii, ukajikuta mwanao anaweza kwenda kuishi katika mazingira kama hayo. Ni watu ambao hawana wazazi, hawana ndugu. Je, wanafarijika vipi siku kama ya leo ya sikukuu kubwa ya Eid al-Fitr, Idi Mubaraka? Inakuwa ni ngumu kidogo. Kwa hiyo tunapopata nafasi ya kuja kuwatembelea, basi si vibaya tukaja kuwatembelea ili tuweze kuwapa moyo, kuwapa nguvu, kuwajalia chochote kile ambacho tumejaliwa na Mwenyezi Mungu, ili tule nao pamoja, wafurahi wote kwa pamoja.
Haya mwana Storm, kama ulivyojionea shughuli ilikuwa nzuri na ilifana kabisa. Uliona watu maarufu, uliona wazazi, walezi na kila mtu. Lakini timu nzima ya Storm kuongozwa na Liliane Masuka ambaye ni host wa kipindi hichi pamoja na timu nzima ya Storm, tulikuwa na bashasha nzuri kabisa na furaha njema kabisa ya kuonesha watoto wale kwamba tunawajali na tunawapenda. Liliane Masuka, mmoja kati ya watu ambao ni anaguswa na watoto wale na pia vile vile ni mmoja kati ya watu ambao wana mapenzi ya dhati na watoto wale. Alituongoza sisi kama timu na kuonesha ni jinsi gani ambapo amevutiwa na shughuli ile nzima ambayo ilifana kwa siku ya kipekee yake.
Idi Mbaraka. Naitwa Liliane Masuka, mimi ni mtangazaji wa kipindi bora cha fashion Tanzania na East Africa kwa ujumla. Na siku ya Eid kwa kwetu kama Storm pamoja na timu yangu imekuwa ya kipekee kabisa kwa sababu tumeweza kuungana na watoto wa Fadhila Orphanage kusherekea sikukuu hii. Kwa sababu gani sisi kama Storm tumeona siku hii ya Eid tushirikiane na watoto wa Fadhila Orphanage? Kwanza kabisa hawa ni watoto ambao wanaishi katika mazingira magumu. Secondly, hawa ni watoto ambao wana uhitaji sana kwa sababu wengi wao ni yatima. So tukaona kwa sababu sisi ni the people station, namaanisha station ya watu, na sisi kama Storm tuungane katika kusherehekea hii sikukuu. The other thing nataka kusema ni kutoa shukurani zangu za kipekee kabisa kwa kila mmoja aliyekuja Kujiunga na sisi kusherekea sikukuu hii na watoto hawa. Kwanza kabisa HK Mabeste na mtoto wake Kendrick na watoto wote wa wasanii mbalimbali ambao wameamua kuwaleta watoto wao tusherekee siku hii. Lakini pia wadau mbalimbali katika tasnia ya fashion, nikianza kabisa na Hijab Couture ambao walikuwa mstari wa mbele kuhakikisha kwamba siku ya leo tunawapatia watoto hawa furaha.
Huo ndio mwaka wetu mmoja wa kurudisha fadhila kwa watu ambao mara nyingi wamekosa tabasamu katika nyuso zao, lakini sisi tumeamua kuzirudisha tabasamu hizo. Guess what? Mwaka huu huu au mwaka ujao au muhula ujao au kipindi kijacho, tutaenda kuonesha tena mapenzi mengine ya dhati kwa watu wengine wa kitofauti. Kitu kingine kikubwa kinakuja kwa ajili yako. Asante sana. Tunaenda straight back kwenye Storm Highlights, na kwenye Storm Highlights tunaenda kuangalia vitu ambavyo vimejiri katika mitandao ya kijamii. Kumbuka kwenye vitu ambavyo vimejiri kwenye mitandao ya kijamii tunakuja sasa kule kuangalia watu wa kukaangwa na watu wa kutolea kwenye kikaango, kwa maana kuangalia zile highlights ambazo zimetokea wiki nzima ambapo tulikuwa hatuna highlights au tulikuwa tuna highlights lakini tulikuwa tunaangalia mambo mbalimbali ambayo yamejiri. Nani ambaye atakuwa kwenye highlights siku ya leo? Kaa na mimi hapa hapo, usitoke.